Hiyo baki nayo. Ukija utakuja nayo.
Hauna pamba?
Humo humo kwenye boksi lako lina pamba. Ya, na damu nzito kweli. Damu nzito, yani haitembei kabisa.
Nitembee.
Anakunywa pombe kwa starehe au kwa kupoteza mawazo aliyokuwa nayo?
Mimi nahisi jana sijui alikuwa na stress yule. Nikaona karudi na chupa ya pombe imekaa. Nikamuuliza vipi wewe si unakunywa dawa? Akaniambia kwani hizo si dawa za asili tu.
Ndio zinakubaliana na pombe. Sio ni za asili ndio zinakubaliana na pombe.
Ndio sijajua sasa, nikasema basi usifanye maamuzi kama haya, ngoja kwanza tuulize. Ndio akasema sawa akaulize.
Stress zinaisha. Maisha stress haziishi. Utapona stress hii, kesho itakuja hii. Kumshukuru Mungu tunakuwa.
Alafu miguu yake inajaa. Lakini toka alivyoanza kutumia hizi dawa, maana ule mguu ulianza kabla hatujaanza kutumia hizi dawa. Tulivyoanza kuzitumia hizi dawa, Kama rangi nyekundu, yani umevimba mpaka unaweka rangi nyekundu kwa juu. Lakini toka tuanze kutumia hizi dawa, nimeona ule mguu yani ila rangi nyekundu inapungua na mguu chini kama unaachia kidogo.
Kwa nini sasa anakunywa pombe na hali
Sijui, labda kwa sababu ya mwili, ana mwili mkubwa.
Kwa ndio anywe pombe upungue?
Ndio sijajua sasa kama pombe zinapunguza mwili.
Wewe inabidi usubiri tupime tena kwenye kipimo kingine. Hichi kipimo kinakataa kabisa, kinanionyesha maajabu.
Mguu.
Inabidi turudie tena kupima na tupime kwenye kipimo kingine sasa.